Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na nukta zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote, mama la mama, mamake Simba. Mama Dangote ameweza kuposti hapa video kwenye page yake ya Instagram. Kuna mtu bana, yeye alichelewa kweli kweli. Inaonekana labda huyu hapa alikuwa nje ya nchi. Tunakumbuka Mama Dangote alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7. Lakini sasa kuna mtu yeye bana akamletea keki siku ya jana. Just imagine mtu karibia mwezi mzima yeye ndo amekuja kuleta keki sasa hivi ya kumpongeza Mama Dangote kwa siku ya kumkumbu ya kuzaliwa. Mama Dangote akafurahi kweli kweli. Yeye bana anaambiwa zawadi ni zawadi, hata kama ingekaa mtu angekuletea mwezi wa kwanza inakuwa sio mbaya. Kibaya tu ni kuleta kwenye anakuletea zawadi ya mwaka jana kwenye siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa imeshafika. Kwa hiyo hata kama itafika mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa tano, wa sita mwakani, unaweza kumpelekea tu zawadi ya birthday Mama Dangote. Sasa ameweza kuposti video hiyo kwenye page yake ya Instagram. Mama Dangote akisherehekea kweli kweli na akifurahia na rafiki zake akila bata kama kawaida. Mama pesa ipo na wala si za kubembeleza bembeleza. Ameposti hiyo video, mtu angalie kwanza afu tuone pia alichokisema Mama Dangote ni nini na watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na Mama Simba. Kabla tukuangalia, akasema kwamba kupendwa ni raha jamani, watu hawachoki kunionyesha upendo, ninafurahia kweli kweli. Sasa kwa sababu una pesa mama, ukikosa pesa utajua unapendwa au hupendwi. Jiulize tu mamangu, kipindi kile ambacho ulikuwa hujapata pesa, hauna umaarufu wowote, nani alikuwa anakupenda? Nani alijua hata siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa? Wengi walikupotezea kwa sababu ulikuwa una chochote cha kufanya watu wakushabikie namna hiyo. Wasema kabisa asubiri ziishe, alafu bahati mbaya apate tatizo ndio watajua walimwengu walikuwa wanampendea pesa. Sisi wa Tanzania tunajijua wenyewe, hatujawahi kuwa na true love kwa watu. Wengi wetu mapenzi yetu ni ya kinafiki na ni ya uongo. Wanasema sababu na pesa mama mpenzi, sababu na pesa, siku pesa zikiisha ndio utajua unapendwa au hupendwi. Wasema kabisa, yani ukiwa na kitu marafiki ni kama wote wanakuja kujipendekeza, wanajua wakikwama utawapa na wewe siku moja. Kwa hiyo Mama Dangote, usihisi unapendwa, wewe tu mshukuru Mungu kwa kuwa na afya, lakini usione unapendwa. Hawa watu ni wanafiki tu, ipo siku utakuja kuamini kile ambacho nakwambia. Wasema siongei uongo, ukiwa na hela always inakuwa hivyo, watu wanakupenda kweli kweli. Filisika uone kama utapendwa, hapo inapendwa pesa, inapendwa pesa yako tu Mama Dangote. Usijione unapendwa ukafurahia ukaona unasaminika ni wa thamani. Watu wengi wanajipendekeza kwa mtu kwa sababu wanajua huyu ana kitu. Ungekuwa Tandale alafu wakufate hivyo ndio ungesema unapendwa, but kwa sasa kila unachokiona machoni kwako wao wanakuja kwako ni kwa sababu wanajua wewe una kitu. Ipo siku nao watabanana, watakuja kuomba msaada kwako na utawasaidia. That's why unaona wanajipendekeza, wanakuletea mazawadi kila wakati. Wasikwamba unachanganya kupendwa na kushobokewa. Wewe unashobokewa wala haupendwi Mama Dangote, maana ipo siku hawa watu wote ukikosa kitu chochote watakimbia na hawatakujua tena kama kuna mtu anaitwa Mama Dangote. Wasema hela mama, hela ndo kila kitu. Kipindi huna hela watu walikuwa wanakupenda hivi. Watu wanawekeza hapo, wanajua Siku na wao wakiwa na shughuli wakikualika uweze kwenda na ukatoe pesa. That's why unaona wanajileta wenyewe, ila sio kwamba mama yetu unapendwa. Jitathmini, tujichunguze, hakuna mapenzi hapo. Wote hao wanachoangalia ni pesa. Watamwe shukuru tu mwanao ana maokoto, vinginevyo hao wote hapo wasingekujua wewe, hata muda wasingekuwa nao kabisa. Wasema Dida kumbe hajui kula na domo lake kama para ibilisi. Wasema sio kupendwa raha jamani, sema nini? Ni kwa sababu mama yetu una pesa. Usingekuwa na pesa ndio ungejua rangi halisi za hao marafiki zako. Wasema kabisa kabisa mama yetu more love. Wasema hivi Dida huwa ana matatizo ya macho, maana sijawahi kumuona bila miwani. Kila sehemu ambapo yupo basi Dida atakuwa amevaa miwani, au ana shida ya macho jamani. Jamani, namuona keki za matajiri sio nyie mnaweka keki ngazi 8. Inatakiwa keki iwe ndogo tu. Wasema pesa zikisha ndo utajua unapendwa au hupendwi. Sasa hivi wanajisifia unapendwa, wanajipendekeza kwako kwa sababu una kitu, ila one day ukiishiwa pesa ndo utajua rangi halisi za hao watu ambao wanakuletea keki. Wasema kwamba ila Dida basi usije ni chamba. Mama Dangote nakupenda sana, mama mzachema. Tunakupenda kweli kweli. Wasema kwamba Mama Dangote filisika uone kama utaona watu. Sasa hivi wanakupenda ni kwa sababu wanajua wewe una kitu, ndio maana wanajipendekeza wengine, wanajiweka karibu na wewe ili siku moja wakipata shida basi uweze kuwasaidia, lakini sio kwamba eti unapendwa, unathaminika. Hapana, ni pesa yako tu. Wasema kwamba hapo inapendwa pesa, sio wewe. Jidanganye, jidanganye, uone siku yatakuja kutokee machoni. Hawa watu wote ambao wanakuja kwako wanacheka na wewe ni kwa sababu mama yetu una kitu, ila siku hicho kitu kikiondoka, kikawa hauna tena, ndio utajua marafiki waliokuwepo nao walikuwa ni feki, walikuwa hawana mapenzi ya dhati na wewe, ila walitafuta kitu na wamekipata na kwako kimeondoka, basi wanaondoka na wao mazima. Wasema Mama Dangote hujambo, alhamdulillah, Mungu akuzidishie afya uzidi kuenjoy. Tulisikia ulikuwa unaumwa tena sana. Dada Taifa alisema una hali mbaya mno, haujiwezi. Lakini nashukuru Mungu kuona upo vizuri. Wasema kwamba simuoni mkwe wa Taifa Zuchu au ushaanza Mama Dangote. We mama wewe tunasikia eti wewe haya bana, endelea tu, lakini hajaongea alichotaka kukiongea, amesha tu eti eti. Ngoja ufulie mama, utaona walimwengu jinsi walivyo, maana wanabadilikaga kama vile vinyonga. Wewe mshukuru tu Mungu kwa sababu una nafasi, una mali, una kila kitu. Ndio maana unaona mashabiki na ndugu na jamaa wanajipendekeza kwako. Lakini siku utakapoishiwa pesa, basi utajua rangi halisi ya hao watu ambao unawasifia kwa sasa. Jitahidi tu usifilisike mamangu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati baadaye, ndapo ja na kibasi kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Chao.